Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kijana kutokea Kivu huko Congo, Soproguano Odenamzi ameweza kujibu au kumjibu Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Diamond Platnumz ameonyesha kukerwa sana na kitendo cha huyu Soproguano Odenamz kutokea huko Congo kuifuta video lakini pia kuifuta audio ya wimbo wa Enjoy wa Jux pamoja na Diamond Platnumz, japo sasa hivi zote zimesharudi. Mara ya kwanza alianza kwa kufuta audio ikarudi, sasa hivi tena akaja akafuta video na imeweza tena kurudi, na Diamond Platnumz bwana akawa ametoa tamko kwamba huyo kijana bwana anahitaji anataka afanyiwe kitu lakini tu Mungu au Mwenyezi Mungu aendelee kutupa roho za hekima na busara. So watu wakaanza kusema pale, msamee bosi, msamee, msamee sana bwana, huyo kijana huenda tu anatafuta kiki na nini na vitu kama hivyo. So watu wakatafasiri kwamba labda anataka kumfungulia, wanataka kumfungulia kesi au kumfanyia chochote kile, lakini busara na hekima wanaziomba sana juu ya maamuzi yao kwa huyu dogo. Sasa kijana bwana, baada ya kuona amepigwa mkwara na Big Brother Diamond Platnumz amekuja na kumjibu kupitia akaunti yake ya Instagram. Amekuja na kuposti hapa ujumbe ambao huu ujumbe bwana anasema kwamba Watanzania nyie mna mikwara za hovyo hovyo sana. Watanzania nyie mna mikwara za hovyo hovyo sana. Anasema Kongo hatuogopeshwagi sisi na mikwara kama hizo brother. Unaona bwana, kwa maana yake hapa ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Anasema Kongo hatuogopeshwagwi na mikwara kama hizo brother. Anasema au mnataka niweke maongezi yote wazi ya makubaliano? Anasema msijifanye wajanja sana, tupo vizuri pia. Msijifanye wajanja sana, sisi pia tuko vizuri. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Soproguano Denamzi, msanii kutokea huko Kivu, Congo, ambako anasema Diamond Platnumz, wacha kutoa mikwala, hatuogopeshwagwi kwa mikwara za hovyo hovyo. Unaona bwana, anasema au unataka tuweke makubaliano, maongezi ya makubaliano wazi. Anasema sisi hatutishiwi na mikwara kama hizo, tuko vizuri. Lakini nataka nikusogezee pia kwa sababu jamaa amefungia comment, so nataka nikusogezee comment za watu kwa Jux baada ya Jux bwana kuwa ameweza kuposti kwamba jamani, nendeni mkaburudike, video tayari imesharudi. Watu wakawa wanasema kwamba jamani, mumulipe huyo dogo au tayari imeshamlipa nini? Kama huyu hapa anasema bro, weka kwamba bro weka mimba huyo dogo, Simba sio mtu mzuri. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo tayari mmeshamlipa yule dogo au sio? Yakaja akasema kwamba lakini jamani, nini hivi kimetokea? Mwingine pia akaja akasema usikute ni kiki jamani, hili dude lirudi tena trending. Yakaja akasema kwamba nisaidieni kusoma hiyo comment ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema mnaomba razi mwache au mwache janja janja wachawi nyie. Yakaja akasema nilitaka kujua tu kumbe imerudi na views zake nikajua umeanza moja. Yakaja akasema mtoto mdogo ndio huyo anayewaburuza hivyo. Imagine kidogo Sipro wa Nigeria naye angetaka ku iblock hii nyimbo ingelikuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba utapeli kama timu yako Matapeli FC, mlipeni dogo bwana. Yakaja akasema tatizo lenu wasanii wa Bongo mnakopi sana nyimbo za watu jamani. Yakaja akasema kwani jamani ilitolewa lini kwani? Mwingine akaja akasema kwamba wacha sisi tuendelee kuenjoy. Yakaja akasema kwamba good work champi. Yakaja akasema kwa nini iliondoka? Kwa nini iliondoka? Yakaja akasema kwamba kikosa cha Yanga kile kilichopita Nduki kinawahi mchele uyole. Anasema kilikuwa na hii songi ni hatari.
Akaja akasema wao ni mwendo wa kuenjoy. Kwa sababu kwamba kijana atawaua, mlipeni yule. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, Juma Jux sio usumbufu, muwe wabunifu. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba maisha bwana, kipindi hicho Diamond, kipindi hicho huyo Jux ana hit na ngoma ilikuwa inaitwa Sisikii, na alikuwa anajitegemea kuipushi ngoma yake individually, but now lazima achezee sharubu za Mondi Bini Simba, anasema ili apae na yeye kidogo kwa hewa. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hatuna bando, kaa kwa kutulia wewe. Yakaja akasema kwa nini mlikopi jamani? Yakaja akasema nakukubali sana Jux. Yakaja akasema huyo dogo wa Kongo hajiheshimu kwa nini? Huyo dogo wa Kongo hajiheshimu, asirudie tena. Mwingine pia akaja akasema Mondi alifurahi sana hii ngoma kufungiwa, maana angepiga pesa sana, mwenyewe alitamani sana ingelikuwa ni yake. Sema ndo hivyo. Sema asante sana Mwenyezi Mungu imerudi na utapiga hela sana tu. Anasema riziki ya mtu kuifungia ni ngumu sana, wataichelewesha tu, lakini kuifungia hawataweza. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba punguza wizi wa melody. Anasema kwamba huyu ambaye umemshirikisha naye kaiba, kafanya sample from Nigeria. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, nyie wote hamjui tu nini kinaendelea, lakini huyo dogo ni mshenzi. Mwingine pia akaja akasema mimi sio Mwenyezi Kungu bwana brother. Vipi bro? Umepania sio? Acheni kukopi kazi za watu, uzuri shati uzulike. Yakaja akasema kwamba mnasumbuliwa na mtoto mnakwama wapi jamani?